Magazeti yako BK, niligusia kidogo tu moja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi akimjibu Mpina. Sasa tuangazie issue ya Mpina na jana of course walikuwa mahakamani, si ndio?
Yes.
Sasa Habari Leo wameandika mbivu mbichi, kesi ya Mpina ni kesho kutwa.
Septemba 11.
Yes, kitajulikana anaruhusiwa ama haruhusiwi.
Ama haruhusiwi au ataendelea kukata rufaa.
Lakini pia Mwananchi wameandika majaji watatu na hatima ya uraisi wa Mpina. Mambo ni moto, na ikumbuke pia wakati nasema kwenye issue ya majaji watatu, au sio bwana, ndio lile nilokuambia CCM mbolea inanili CCM pia nanili mzee Wasira naye akamjibu Mpina kwamba bwana, sisi ni chama kikubwa, hatuwezi kumkunjia bwana mdogo.
Aha, kwa hiyo
Kwamba
sisi yani fresh tu, hataki ruhusiwa.
sisi hatumkunjii. Hatumkunjii. Kwa hiyo Jumatatu bwana Mpina na baadhi ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo walikuwa mahakamani, lakini pia mbivu na mbichi sasa, kwa maana ya mambo yote yatakuwa wazi siku ya kesho kutwa. Sasa tumsikilize pia na mzee Wasira wakati akimjibu mmoja kati ya aliyekuwa kijana wake Chama cha Mapinduzi, Mpina hapa. Mambo ni moto nakwambia mjomba, mwaka huu tutashuhudia
Watu waliokaa miaka 20, sio mbunge wa Kisesa tu ambaye ameachwa. Ndio, hamwezi kuwa na wale mnasema bunge jipya, lakini watu ni wale wale wanazeekea muda, haiwezekani kuwa jipya. Lakini nataka niwaambie, siasa hizi zina mambo. Sasa ndugu yangu Mpina, baada tulipoanza mchakato wa kura za maoni na watu wanachukua mafomu, mimi alinipigia simu na namba, unajua masimu haya ukipiga tu na tarehe na saa zinabaki huko. Akaniambia kule Meatu yeye anataka kuchukua fomu, lakini anafikiri Meatu watamuonea. Wakasema katibu wa Meatu ataninyima nini fomu. Nikamwambia hapana, kila mwanachama wetu akiomba fomu lazima afanye nini? Apewe. Mengine yatoka nayo hayo mengine, lakini fomu lazima apewe.
mengine yatokanayo na hayo.